Dai Mwanza.
Nadai Mwanza. Kwenye eneo gani?
Eneo la Nyamagana.
Zilikuwa za nini?
Nilikuwa nikiangalia biashara ya dagaa.
Ulikuwa unafanya biashara ya dagaa. Zikafanyaje?
Yule dada nikamuuzia akachukua na mama yake.
Za kiasi gani?
Ilikuwa milioni 9, akanipa 800,000, ikabaki milioni 8 wamelipa.
Ilikuwa milioni 9.
9.
Wakakupa 800,000.
800,000 tu.
Imekaa muda gani?
Tangu mwezi wa 4 mwaka jana.
Tangu mwezi wa 4 mwaka jana.
Wa 4 mwaka jana.
Na kuanzia hapo kafa kiuchumi. Nasikia nafsi yake inapiga kelele sana. Nadai haki. Nasema mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4 mwaka jana.
Mwezi wa 4 mwaka jana.
Ndio walinipa hiyo hela.
Wakakwambiaje?
Wakaniambia watanilipa, tukaandika mkataba, lakini mpaka sasa hivi hawajanilipa.
Mkaandikishana mkataba. Mpaka sasa hawajakupa.
Hawajanipa.
Unawafahamu?
Nawafahamu.
Ni wa wapi?
Wako Nyamagana pale, wametokea Tabora, ni watu wa Tabora.
Ni watu wa?
Wa Tabora.
Unalazimisha kuisahau hiyo pesa, lakini inakataa. Unalazimisha kwamba bwana, sitaki tu bwana ikae hivyo hivyo, lakini unajikuta machozi yanatoka, unaikumbuka ile pesa. Wameifanyia kitu fulani, unanielewa? Wameifanyia kitu fulani ili kwamba usiwe na nguvu ya kudai.
Najua mtumishi.
Wameifanyia kitu fulani. Naona kilinge cha mganga wa kienyeji kinaangalia kusini, wako nje wamenyoosha miguu, na pesa ile ile ya kwako ndio imetumika, 250,000. Naelewa? 250,000. Naona zinachomekwa kwenye pembe. Nyosha mkono wako juu, sema mazingara yoyote ya kifedha
Mazingara yote ya kifedha ambayo nimefanyiwa, ambayo nimefanyiwa,
ambayo nimefanyiwa, ambayo nimefanyiwa, mazingara yoyote ya kifedha
mazingara yote ya kifedha ambayo nimefanyiwa, kuanzia dakika hii
ambayo nimefanyiwa, kuanzia dakika hii ninaangusha hilo agano, naliangusha hilo agano, naangusha hiyo roho iliyotumwa ndani yangu ya kupoteza haki zangu, hiyo roho iliyotumwa ya kupoteza haki zangu, agano la 200,000 leo nalisambaratisha kupitia damu ya Yesu Kristo.
naliangusha hilo agano, naliangusha hilo agano, hiyo roho iliyotumwa ndani yangu ya kupoteza haki zangu, hiyo roho iliyotumwa kupoteza haki zangu, agano la 200,000 leo nalisambaratisha damu ya Yesu Kristo.
Kuanzia sasa wanarudishwa kwenye nafasi, wanarudishwa kwenye nafasi zao za umiliki. Walinyang'anywa vitu vyao miaka mingi. Hivyo hapo naona vinarudi, ndio naona vinarudi, ndio naona vinarudi, naona vinarudi kwa spidi, hivyo hapo, kwa spidi, kwa spidi, kwa spidi, kwa spidi, kwa spidi. Nimekwambia ng'ang'ana, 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 usishangae, ng'ang'ana. Kuna kitu kinafanyika, ndio. Wengi, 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 wengi mno, wengi mno, wengi mno, wengi, wengi, wengi wanarudishiwa vitu vyao, wengi, wengi wanarudishiwa vitu vyao, wanarudishiwa vitu vyao, wanarudishiwa vitu vyao. Fungua, fungua mikono yako hivyo, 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 hivyo. Naona Yesu anagusa hiyo mikono, hiyo mikono inaguswa. Wengine wanaanza kusikia moto unawaka kwenye mikono, ndio, ndio, ndio. Kuna vitu vinarudishwa, ndio, vinarudishwa, ndio, vinarudishwa. Umelazimishwa kuishi maisha ambayo si ya kwako. Unarudishwa kwenye nafasi, unarudishwa kwenye nafasi moja, unarudishwa kwenye nafasi mbili, nafasi yako tatu, nafasi yako nne, nafasi yako tano. Ninaileta nafasi, naileta nafasi, naileta nafasi. Naona kitu cha ajabu mno. Usifunge mikono, ifungue. Naona kitu cha ajabu.
Kuna mtu naona baraka zake zinatolewa kwenye nyumba za asili, yaani nyumba za asili. Naona kitu cha ajabu mno. Kuna watu wanakabidhiwa vitu vyao walivyopoteza miaka ya nzige, miaka ya parare, miaka ya tunutu, miaka ya madumadu. Hakuna wa kuzuia hiki kinachofanyika hapa. Hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia, hakuna